Ndio.
Nongwa hizo.
Ndio.
Mzee wa Nongwa. Mkubwa wao.
Kwanza niwaambie tu Tanzania kwamba manuva sio vita.
Manuva sio vita.
Sio vita eh. Yaani mchezo wa kirafiki sio mchezo wa mashindano.
Ndio.
Katika mashindano tumefanya vizuri. Tumeingia kwenye World Cup qualify group stage ambayo hatukuwahi kuingia muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Lakini tumeingia kwa mwalimu huyu huyu, pia tukaingia CHAN na mwalimu huyu huyu.
Chan. Huyu huyu.
Ehe, na toka achukue timu tumecheza michezo takriban pita saa 10 12 hivi. Lakini tumepoteza miwili tu. Tena dhidi ya Libya kwenye mashindano pamoja na friend game na Burundi.
Na Burundi.
Ehe, kwa hiyo tusijipanikishe sana kwa manuva. Tutumie tutulize akili zetu. Tuna game na Tunisia.
Na Tunisia.
Sasa hiyo ndio game. Kwa sababu wale bwana nimeona juzi wakicheza na Sudan, Sheikh.
Eh?
Unajua kuna kucheza pasi na kupiga pasi.
Kwa hiyo wale walikuwa wanapiga. Sisi tulikuwa tunacheza.
Sisi tunacheza pasi eh. Afu Tunisia walikuwa wanapiga pasi. Kupiga pasi manake kutengeneza mashambulizi yenye malengo. Kwamba kwa maana gani? Kwamba tunaingia ndani ya dakika 15 basi tuhakikishe tunapata goli moja ama mbili.
Ndio.
Lakini kucheza pasi, nyinyi mnacheza tu. Nyinyi mnacheza tu. Hata dakika 90 nyinyi mnacheza tu. Mnacheza tu. Hii ni kucheza pasi.
Kule kule chips zinakaangwa.
Yeah. Lakini kupiga pasi ni kwa malengo. Na kama umeangalia mechi ya Tunisia na Sudan, maana mimi nafuatilia wale mabwana, sababu wapinzani wetu najua kaka zilipigwa pasi kama 16 hivi.
Ili ujue goli.
Afu zikapigwa ntu hizo mpaka sio pasi tu. Hiyo miwantu iliyopigwa hapo kaka mpaka kambani na Sudan najua. Nasema sisi kwetu tunacheza pasi. Sisi jana tulikuwa tunacheza pasi na mfumo mwalimu sio mbaya George Ambangile.
Ndio.
Kwa sababu itaka holding moja, Mkude na viungo wawili washambuliaji. Ila sasa wale unawatuma kazi wanaweza kuifanya hiyo kazi. Ushaelewa mzuri eh? Kwa wakati mwingine ukamlaumu mwalimu. Mimi nafikiri mwalimu wa kumlaumu tuna De Bruyne. Mna nani leo, mna sui nani sijui tuseme mahali sui nani msema wao mnakumlaumu.
Yusuf Belai.
Lakini mfumo ukiangalia jana muona ndio maana huko kuanzia kunyuma huko wanasema tunatoka vizuri. Lakini kuna sehemu tukifika tuko kwa sababu viungo hili wale wa juu wale wanatakiwa muda mwingi sana ni. Yaani muwe katika wanasema muone ile D ya ile box lile la wapinzani. Mwenye akwambia pengine mwe nyuma ya viungo wa timu pinzani. Jamani muda wote matokeo ni mwe. Yaani kwenye box la wapinzani ile mnajaa mule viungo wawili, striker mmoja, winga kwa mtu kama watano mko pale.
Mwe pale.
Afu muda wote huku maji na mwaga tuna mafubeki. Lakini unakuta muda mwingi unakuta wako kwenye D ya kwetu ya kati.
Ya kwetu. Wanakaba.
Kwa hiyo unakuta striker yuko mmoja peke yake kule juu. Ndio mambo ya Aston Villa yale, wape pasi. Ndio vitu kama hivyo. Nakwambia ni kweli, hauwezi kuona mpira wa ushirikiano bwana, sikwambie mtu.
Ndio kabisa.
Mpira wa ushirikiano, hata hivi vidole hivi kitoa kimoja tu hichi, kabaki vinne, huwezi kukamata hapo.
Sports Arena.